Message tutumie kupitia namba yetu ile ile 0695 684 111. Tuma kupitia hiyo namba ili tuwe tunawasiliana hapa ndani moja kwa moja, live and direct wanasema.
Yeah.
Anasema kaka, unanikumbusha mbali sana hadi chozi linatoka.
Wahenga wameanza.
Anasema nikikumbuka nilivyopenda kusipopendeka. No love. Anaitwa Koba huyu aka Khalif kutoka Maji Matitu.
Ah, jamani, pole sana.
Ulifanywa nini?
Pole sana jirani.
Bana, unajua hii game ya mapenzi bana, kama haujapigwa tukio
Eh. Huwezi elewa
kuna namna bado hapo hivyo haijakaa sawa.
kabisa.
Ila ukipigwa tukio utaelewa. Ila sio wote.
Mm.
Wengine it's okay, wengine it's fair. You know.
Mm.
Kuna wengine hajawahi umizwa mpaka leo.
Sasa ataumizwa akiwa na umri gani wewe?
Unakuta sijui, ila labda akiwa mzee.
Na kuna watu wanakuambia wao sio kwamba hawaumizwi, ila hawagombani. Wao kwenye mahusiano wao wanakwazana tu, sio kugombana.
Kukwazana.
Kugombana ni yale maugomvi makubwa, sijui nini nini, lakini kukwazana ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinajitokeza katikati ya mapenzi.
Hiyo kukwazana ikoje hiyo?
Sasa mimi mwenyewe nadhani kukwazana ni kama vile ambavyo labda sipendi tabia yako fulani, ile unakuwa tu umenikwaza, ila hatujagombana.
Tunanyoshana kidogo kidogo.
Kugombana ni ile ambayo inafikia stage ya muongeleshani, hamnini hivyo.
Nasema hiyo kukwazana hiyo naona kama imestiki hiyo.
Mm.
Mnaambizana vitu hamsikilizani.
Wanasema wapendanao wanakwazana tu, ila sio kugombana.
Okay.
Yeah.
Tugombani guys.
Yeah, kwa hiyo unatakiwa tu wewe, kwa mfano labda ni sawa sawa na vile ambavyo tunasemaga kila siku.
Tusigombane.
Hakikisha hata kama mmekwazana kiasi gani, mna fix kabla hamjalala. Yaani hamlali na maugomvi.
Yeah.
Na hayo ndo makwazano. Lakini ikishafika kwenye stage ya ugomvi ni kwamba ule ugomvi bwana, kila mtu akae kwake kwanza, tujipe muda wa kujitafakari alafu tuone is it doable?
Hiyo kweli.
Yeah.
Afu tusikwazane sana bana. Unajua vitu vingine sio.
Mm.
Wewe nishakwambia mimi na tatizo la kuweka nguo vizuri.
Yeah.
Siwezi kupanga nguo.
Ha?
Wewe unaleta shida tena.
Mbona umeanza kujitetea mapema? Na kwa nini ushindwe?
Unatakiwa uzoee. Hiyo ni changamoto ya wanaume wengi ujue.
Yeah.
Yani kupangilia nguo zao ni changamoto kubwa, kwa hiyo kesi zinakujaga kama zote.
Mm.
Nishamwimbia sana asikii, kama vile unaambiwa kile unaelekezwa usifanye hiki, sitaki kukuona ukiwa unafanya kitu fulani, lakini unakirudia the same same.
Yeah. Mm.
Sasa unakuwa unajiuliza huyu anafikiria akiwa anafanya hivi kwamba ananikera au ni anafanya tu imetokea,
Yeah. Inatokea. Mm. Kuna muda unahisi kabisa mtu amepania.
anafanya makusudi.
Kwa sababu kama tunaongea kila siku, ukirudi viatu usiweke pale, alafu unaweka, ni kuna namna tu unataka kusikia mimi na yeye tukiwa tunakwaza.
Yeah. Usiweke viatu hapo bana.
Mm.
Unaweka sasa, siku moja tunaviacha hapo hapo vitanyeshewa.
Na hizi mvua sasa hivi. Maana hizi mvua hujazifungulia mlango zinapita. Sasa imagine.
We mvua ikinyesha unawaza kurudi nyumbani.
Eh.
Noma.
Oh.
Okay, Mwana Love Cruise unasikiliza ukiwa uko wapi? Tuambie kupitia namba 0695684111. Huyu anasema tupo pamoja hadi tamati ya kipindi, ila nitalala mapema.
Eh. Sasa utakuwa jadi tamati kama utalala mapema.
Si ndio hapo. Anasema kama sitosikia sauti ya Amne, naitwa Salum Kasim, anatokea Buza huyu kwa Mama Kibonge.
Okay. Mm.
Wewe haya bwana. Anasema mimi kitu ambacho napenda kwa mpenzi wangu, ananijali sana, na hata nikimwambia shida yangu azipiti dakika 3.
Mm.
Kanitatulia, nampenda sana. Christina kutokea Kibaha. We, unasikia maua hayo ya Christina nayo mpa bebi yake.
Okay. Mm.
We ni kitu gani unapenda kutoka kwa mpenzi wako? Tuambie. Anaitwa Mima kutokea Tegeta. Kitu ninachokipenda kwa mpenzi wangu ni mapenzi ya dhati.
We, sikia vitu hivyo mne. Mapenzi ya dhati ni kitu ambacho wengi hawapati. Ukiona unapata kwa bebi wako, shukuru Mungu pia. Ya, mambo vipi hapo mjengoni? Anaitwa Adam Haji huyu, anatokea Gobo, anasema anawatakia kazi njema. Asante sana. Anaitwa Hanifa, anasema nauliza, ni sawa mtu na mpenzi wake wakikoseana kupenda kupeana, okay? Wakikoseana kupeana hata likizo ya kutafutana kwa muda ili kuweza kujifunza alipokosea. Okay, kama nimeielewa, ni anauliza kama ni sawa wapenzi kupeana muda pale ambapo wakikoseana ili mmoja aweze kutambua alipokosea.
Inawezekana ikawa sawa kupeana muda kwa sababu kila mtu ana namna ya ku brainstorm au ya kuchakata ile changamoto ambayo imetokea.
Yeah.
Kuna mwingine hawezi kujua kama amekosea mpaka aone reactions kutoka kwa mwenzake, na kuna mwingine anajua kabisa kwamba hapa nimekosea kabla hata reactions hazijafanyaje, hazijatokea.
Mhm. Yes, yeah. Mm.
Kwa hiyo kupeana muda ni sawa, lakini isiwe muda mrefu eti tumepeana muda mwezi, tumepeana muda miezi miwili mitatu, hapana.
Thank you. Thank you. Hata wiki isiishe bana.
Lakini unakaa siku moja, siku ya pili, siku ya tatu unaambia sikia, tunatakiwa tuzungumze kuhusiana na ile.
Yeah. Yeah, kupeana muda ni vizuri.
Yeah.
Ila sasa muwe mko kidogo intelligent, you get, mnaelewa kwamba kupeana muda ni nini. Maana kuna wengine kupeana muda ni kavi, sasa ndo ameambiwa wewe kajiachie.
Katafuta penzi jipya kwanza.
Yaani nenda huko usirudi hapa.
Ukishashindwa huko rudi nyumbani.
Utanikuta niko hapa na kusubiri. No.
Yeah.
Kupeana muda, nenda kajitafakari, wapi nimekosea, wapi sio sawa. Leo tulikuwa tuna hasira, so tukikutana Jumamosi hasira zinaweza zikawa zimepungua, si ndio?
Yeah, sure.
Tukaongea. Ila msipeane muda mrefu, it might lead to chaos. Mimi mwenyewe ukinipa muda mrefu,
Nakusahau.
sijui.
Imagine unanipa wiki mbili, Consecutive 2 weeks ya kujitafakari.
Hey, that's too long. Yani
Imagine.
wiki mbili za kuweza kutokukutafuta. Kweli nitashindwa kupambana mwaka?
Imagine. Kwa sababu watu wataalamu wanasema kwamba ukifanya vitu labda kuamka saa 12 asubuhi kwa muda wa wiki mbili inakuwa tabia na unazoea, yani ikishafika tu saa 12 bila kuambiwa na mtu umeamka.
Shwa. Uko juu.
Sasa imagine wewe na mpenzi wako mmepeana wiki mbili za kutokutafutana, mjitafakari.
Wiki mbili. Mnaenda kutafakari wapi?
Imagine.
Where are you guys going to tafakari?
Mimi nitacheka kwanza kwa maana sijui nitamsaidiaje.
Yeah, ni sawa ila don't take too long.
Yeah.
Maana it might lead to bad kama ambavyo tumekwambia hapa hivi. Inaanza leo, kesho, kesho kutwa, wiki, mwezi, miezi, mwaka. And few.
Kwisha.
Hamjui kama mmeachana au hamjaachana.
Mnabaki kwenye situationship.
Yeah, that is bad.
Yeah.
Anaitwa Deborah, anatokea Mbezi. Anasema mimi kitu ambacho napenda kwa mume wangu, upendo wake kwangu, tabasamu lake, macho yake, anavyoniangalia basi mi hoi.
Okay. Ai.
Hey.
Kumbe na sisi tunapendaga matabasamu.
We Dora, Kumbe najua mnapenda tabasamu.
Yeah. Nimeanza kuwaza hapa sasa hivi. Au mimi ndo huwaga siko serious.
Itakuwa uangaliagi mambo ya makini wewe.
Yeah.
Wewe na wasiwasi unachoangalia.
Inabidi nianze kupay attention.
Wewe unaangaliaga nini?
Kuhusu nini sasa?
Wewe unaangaliaga nini? Ukute unaanziaga kule mimi ninakofikiria. Na unajua ni wapi?
Wapi? Hebu niache mimi. Sijui chochote. Kuhusu nini Neli?
What do you love kwa mtu wako au
Mimi napenda ambavyo yeye ananipenda.
hivyo tu?
Napenda ambavyo tunapendana, in short, kutoka kwake.
Yeah.
Kwa hiyo napenda ambavyo tunapendana, napenda ambavyo anajali.
Yeah.
Napenda ambavyo ni mtu mzima ambaye anaelewa tu, yani unajua kuna muda mtu hutakiwi kujielezea.
Anaelewa. Okay.
Unatakiwa tu mtu ukimwangalia tu hivi anajua fulani leo hayuko sawa au vipi na vipi na vipi.
Yeah.
Napenda ambavyo anajua kusoma alama za nyakati.
We, yani kama anasikiliza hapo namuona likichwa lilivyovimba.
Yeah.
Yeah.
Likichwa livimbe liende wapi jamani?
That is good.
Yeah.
Ukisikia unapewa maua yako inakuwa unyama sana. Anasema Dr. Popa, vipi hapo mjengoni? Nafurahishwa sana na Love Cruise. Mimi ninachofurahishwa na mpenzi wangu ni tabasamu alilonalo juu yangu muda wote. Anaitwa Fundi Eriki huyu kutokea Tegeta ndio huo. Tabasamu.
Mhm.
Ndo maana pale tabasamu, tabasamu, tabasamu lake. Yaani ukiwa na sura yenye nuru, ukiwa unaweka nuru kwenye sura yako, hauwezi yani huwezi ukawa unaleta shida.
Mm.
Amani inakuwepo.
Yeah.
Amani inakuwepo, na amani ikiwepo something good.
Mm.
So so good. Swai kutokea Tabata Segerea anasema mimi kitu nachopenda kwa mpenzi wangu ni uwepo wake tu, japokuwa niko single. He. Unakuwaje single na una mpenzi wako ambaye anasema uwepo wake? Hii imekaaje?
Mwezi elewi.
Hii imekaaje? Hii au ndio yale mambo yale. Nyie msifanye hivyo. Make it official.
Ah? Watu wa kujificha ficha hao.
Make it official. Msije mkawa mnajiachia hapo.
Eh. Wanajificha ficha.
Alafu
Mwisho wa siku unakuta mtu kaenda kupata penzi jipya, unaanza kulalamika, mimi na yeye tulikuwa kwenye mahusiano yapi?
au tatizo hukuniambia.
Mahusiano yapi? Hatukuwahi kuongea.
Unaona?
Mm.
Anasema nawapenda sana hapo studio. Anaitwa
Tunakupenda zaidi.
Okay, tunakupenda zaidi.
Yeah.
Anasema anaitwa Mapenzi.
Mm. Mapenzi.
Anaitwa Mapenzi huyu, anatokea Tabata, anatokea Mbagala.
Okay.
Yeah, anasema mimi niko kwa mahusiano lakini mpenzi wangu anadai nimpatie pesa ya kuchangia kununua kiwanja. Alafu tupo kwa mahusiano. Hii ni sahihi? Na bado hajajitambulisha, lakini mahusiano yetu yapo takriban miaka 4. 4 years.
Mm. 4 years na hamjatambulishana kokote,
Yeah, 4 years, that's a lot.
na mtu anataka mchango wa kiwanja.
Yeah.
Wa nini kwanza jamani?
Kwa nini sasa simchangie?
Hapana. Mimi sikatai yeye kumchangia. Yaani sikatai kabisa yeye kumchangia kwenye hicho kiwanja.
Ila.
Ila kama kweli anataka kuchangiwa kwenye hicho kiwanja ni cha kwao, basi waandike majina yao.
Yeah. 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 Waandike majina.
Waandike majina yao.
Asa amne. Unaweza ukawa umenichangia hela kidogo tu na unataka waandike majina.
Sasa Neli, tuko kwenye mahusiano. Hatujajulishana, yani hakuna mtu yeyote anayenijua kwenu, kwa hiyo kwetu hakuna anayekujua. Mimi nakuchangia hiyo 10,000 ya nini?
Bwana mimi basi bwana nisije nikaanza kuongea hapa maneno ukaanza kusema oh wewe si mwanaume.
Sema sio hivyo.
Wewe amne bana, acha.
Mm.
Kisa 10,000 yako tu unaanza kutaka kunipeleka kwenu.
Sasa si mahusiano jamani, sasa hii mahusiano tutaishi mpaka lini? Miaka 4 imagine.
Ila miaka 4 ni mingi. Mwamba sijui anafeli wapi.
Miaka 4 ni mingi, afu unataka mtu akuchangie. Nendeni kwanza nyumbani.
Akajitambulishe.
Hata kama unachangia 2,000, 3,000, ili iwe sehemu ambayo mna uhuru.
Iwe ya kwenu.
Isiwe hata kama ikiwa ya kwake.
Yeah.
Lakini unajua tu kwamba mimi nilishaekaga pale hela yangu kwa ajili ya kwetu, kwa sababu unajua kwamba hata kama ikijengwa imeandikwa jina lake, baadaye watoto labda mtakao wapata watakuwa wa kwenu, pale ni kwao.
Yeah. Okay. Okay, cool.
Lakini mimi ninachohisi yeye anachouliza ni kwa sababu hawajawahi kutambulishana. Kwa hiyo kwa sababu hawajawahi kutambulishana, ni kama yeye pia inampa ugumu wa yeye kuona kwamba sasa natakiwa nichangie, nitakiwe kuchangia kwa sababu zipi? You understand? Lakini wangekuwa ni watu ambao wanajuana, wala asingeuliza kwamba natakiwa kuchangia. Angechangia kwa sababu anajijua yeye ni part ya hiyo familia.
Okay. Okay, sawa.
Sawa, ila miaka 4 ni mingi, at least you know your man.
Mm.
I hope mapenzi ni mwanamke. I hope mapenzi ni dada au kama ni mkaka sijui, ila mapenzi si ni love.
Okay. Yeah, mapenzi ni love.
Kwa anaweza akawa binti. So mi nadhani kama moyo wako unaridhia, it's okay.
Yeah.
Mchangie, ila kuhusu story za kwenda kutambulishwa, kuja kujitambulisha, hiyo nayo yeye mwenyewe anatakiwa afanye kwa kuridhia.
Yeah.
Usianze kumlazimisha. Sasa na mtu anakuuliza unanioa lini, unajikuta unaingia tu kwenye mfumo uelewe, labda ulikuwa una plani za kuoa mwaka huu, ila unaoa tu hivyo hivyo,
Kwa sababu tu umeulizwa.
sababu umeulizwa swali.
Yeah.
Yeah. So you just give your time. Hakuna haja ya kuharakishana. Kama unataka kusaidia, saidia, ila usiogope.
Mhm.
Tuendelee kuwa pamoja guys. Namba ni 0695684111. Na pia tuko kwenye group letu huku Love Cruises, naona wanaendelea kuongea, namuona Ngoswe hapa. Wako wanapiga stori zao wenyewe tu.
Yani, hehe. Okay, huko kuna chairman amelipuka. Eh.
Chairman amechangamka.
Chairman amelipuka kabisa.
Yeah, sasa kama unataka kujoin nenda kwenye bio ya link, bio ya Instagram yangu.
Mm.
Kwenye Instagram yangu Dr. Nelly Popa, dr.nellypoppa, pale kwenye bio utakutana na link inakupeleka moja kwa moja kwenye group la Love Cruise. So bonyeza hiyo link itakupeleka huko huko, si ndio?
Mhm.
Yeah. Sasa tunaendelea. Anasema anaitwa Where, anaitwa Wa. Okay. Yuko Mbezi.
Mhm.
Anasema jamani, kuna mkaka nampenda sana lakini sijawahi kumuona. Ipo sawa hiyo?
Na anampenda sana.
Au umemuona wapi? Kwenye simu ni?
Umeanza kumwonea wapi kabla before ya wewe kusema unampenda?
Au kukutana? Au kuonana? Ile like mna meet.
Mm. Ukuta kamuona mara moja.
Kwamba tu.
Unajua kuna mtu labda ulimuona titi kituoni.
Na kuna wale wananili wa mitandaoni.
Mm.
Wazee wa DMs.
We, hao nao wanaumia.
You guys never meet mazee.
Nyewe mnachatigi tu na mapenzi yenu yanaanzia huko na yanaishia huko huko.
Kuna watu wanakutana kwa message, wanaachana kwa message, yaani hawajawahi hata kuonana.
Yeah.
Yes, plan a date mazee, plan a date. You guys go out, go cinema, you get, yeah, go have a drink.
Okay. Kwa hiyo mimi natakiwa pia kuanza kwenda cinema.
Msilewe lakini. Yeah, you have to go there.
Okay.
You have to go there. There's a certain way you'll enjoy it.
Kuna vitu gani special?
Yani usiwe mwenyewe lakini enda na babe.
Like,
Yeah, you'll enjoy it.
yeah. Okay.
Yeah, some moments. Unajua kuna moments ambazo watu hamjazinormalize, ila mkizinormalize mtaenjoy sana.
Mm.
Kwa mfano kama sasa hivi mnaenda hata Samia Cup pale kuenjoy, mnaangalia games nini.
Mm.
Yeah, pamoja. Msikae kufungiana ndani. Oh, hatujui tutaenda wapi, sehemu za kwenda zipo nyingi.
Zipo nyingi sana.
Labda kama tatizo ni hilo ambalo si unajua mafulus, ila njia zipo, usiogope.
Yeah. Sasa kama Samia Cup hamna kiingilio. Furusi ni nauli yenu tu na miguu yenu.
Si unajua muda mwingine huwezi kwenda kinyonge.
Tataka mishikaki, mishikaki buku. Mi bei ya mishikaki naijua buku. Bei za sausage 2000. Maji buku. Kuna popcorns. Kwa hiyo yeah.
Afu unakuta bibi anakuambia mimi hata sijisikii.
Mm.
Kwa usiwe na wasi, go out.
Yeah.
Yeah. Nancy huyu kutokea Kimara anasema kitu ninachopenda kwa mubaba wangu, anajua kunidekeza jamani.
Yeah. Yeah. Na unatakiwa kudeka.
Mubaba huyo anamdekeza.
Unatakiwa kudeka.
Anamuita, anasema anampenda sana Clever Mzuzu.
Mm.
Clever Mzuzu, kokote uliko, chukua maua yako kutoka kwa mpenzi wako Nancy. Hiyo ni kitu anapenda kutoka kwako. Sasa wana Love Cruise, endeleeni kudondosha hizo messages, endelea kutuma hizo messages, tuambie ni kitu gani unapenda kutoka kwa baby wako. Na mimi hapa pamoja na Amney tutazisoma message zako So we keep sending
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.